Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalin wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema anastahiki Mola wa ulimwengu, Mola ambaye ametuumba mimi na wewe akatujalia kutupa siha, lakini pia Mola wetu subhanahu wa ta'ala akatujalia kuwa ni watu ulul albab, watu wenye akili tamamu. Tunazingatia maneno kwa weledi mkubwa, lakini pia kikubwa ni kuyafanyia kazi maneno hayo. Hayo ndiyo makusudio na hayo ndiyo mafanikio. Na alhamdulillah tunaendelea tena katika kukumbushana yale yaliyokuwa ya kheri, lakini pia leo hii tunataka tuwakumbushe tena wanandoa kuhusiana na maisha ndani ya ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji vitu muhimu sana. Miongoni mwa vitu muhimu leo hii nahitaji mimi na nyie tuvizingatie na kuvichukua, si vingine isipokuwa ndani ya ndoa kunahitaji kutabasam, kunahitaji furaha kwa wanandoa, kwani kutabasam na kufurahi ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufurahi na mkeo, kufurahi na mumeo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutabasamu mke, kumuonyesha mumeo ni jambo zuri sana, lakini pia mume kutabasamu kwa mkeo ni jambo kheri sana, ni jambo ambalo adhimu sana. Laiti kama ukilitengeneza kuna faida kubwa sana ambayo utaiona. Mfurahishe mkeo, mfanye mwenye furaha, mfanye mwenye kutabasamu anapokuona. Usimfanye mkeo ni mtu ambaye akikuona anachukia na kughadhibika. Ndugu yangu, si katika utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe, isipokuwa alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliishi na watu, aliishi na wake. Ilifikia wakati wakeze walikuwa wakicheka na kufurahi kipindi walipokuwa wanamuona. Yani mtume alikuwa ni mume na mtume pia alikuwa ni baba. Yani aliishi na wake zake kipindi ambapo walipokuwa wanahitaji kufurahi basi walikuwa wanafurahi. Kipindi alipokuwa anahitaji watabasam nao pia walikuwa akitabasam, pamoja na mtume pia alikuwa akitabasam. Ndugu zangu, kama wewe kweli unahitaji kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani mtume ndio kiigizo chetu chema. Mtume alikuwa akifurahi, mtume alikuwa akitabasam na kuonyesha bashasha kwa wake zake. Kwa nini wewe uonyeshi bashasha kwa mkeo? Onyesha bashasha kwa mke wako, muonyeshe kwamba na wewe unampenda, muonyeshe thamani na yeye ajihisi kwamba kwako amepata faida yako. Isije ikawa tabasamu analipata mtu mwingine, mtu ambaye si hata mkeo. Inawezekana akaipata rafiki, akaipata nani. Mpe mkeo tabasamu naye afurahi, mpe furaha mkeo naye afurahike katika ndoa yake, ajione naye ameolewa, ajione naye ana thamani juu yako. Kule kununa kwako, kule kuwa na dharau, kule kama kana kwamba kumuona nini, unampa mtihani mkubwa. Hata kama huna kitu siku, basi ndugu yangu, onyesha hata tabasamu kwa mkeo, ili mkeo apunguze kile ambacho alichokuwa anaghadhibika. Na ndugu zanguni, kwenye maisha hakuna siku utapata, ipo siku utakosa. Lakini ukitengeneza utaratibu, siku umekosa, hata ukifika nyumbani ukamgusu mkeo ukaonyesha tabasamu, mkeo atahisi na wewe leo umepata. Kumbe ile hali leo umekosa. Na hata ukimwambia mke wangu leo nimekosa, atakuelewa, kwa sababu tayari uliingia kwa sura nzuri, uliingia katika muonekano mzuri. Faida itakuwa kubwa sana na natija itaonekana katika ndoa yenu. Lakini kule kununiana, ukirudi tu mume umenuna, sura imekunjamana, ndugu yangu vipi? Si katika utaratibu wa Mtume. Lakini pia ndugu yangu, kule kukunjamana sana sura kunaweza kukupelekea ukazeeka mapema. Hebu tabasamu, furahi kwa mkeo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi iliyopokelewa na rawahu Muslim katika Musnad, katika sahihi ya al-Imamu Muslim, anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin tariqin.
Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an, ndugu yangu usidharau, usiwe na dharau min alma'rufi shay'an, miongoni katika maarufi chochote, miongoni katika kutenda wema usidharau kitu chochote ndugu yangu. Akasemaje? Walau antalqa akhaka, lau kama ukakutana na ndugu yako tena biwajhin tariqin, katika uso ambao wenye bashasha, uso wenye furaha, uso wenye amani. Ndugu yangu usidharau katika kitu chochote. Hadithi hii ina mafuhumu makubwa sana. Kwanza wewe ambaye leo hii ukitoka katika njia yako ukakutana na ndugu yako, onyesha tabasamu, furahi. Iweje unaonyesha furaha kwa rafiki yako, lakini furaha hii hauionyeshi nyumbani kwako, tabasamu haulionyeshi? Mtume anatuambia katika maneno haya, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, ndugu yangu usidharau hata siku moja, usidharau katika kutenda wema. Yani usidharau hata kidogo katika wema, tena wema wenyewe walau antalqa akhaka, lau ukakutana na ndugu yako tena biwajhin tariqin, kwa uso uliokuwa na bashasha, uso wenye nishati, uso ambao unaonekana ni mzuri. Mtume katika riwaya nyingine pia alituambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin, kwa maana ya uso ambao mutabassam, yani uso wenye kutabasam, uso wenye bashasha, uso wenye kuonekana. Ikiwa kama ndio hili, chukua vizuri wewe ambaye ni mume, lakini pia chukua vizuri wewe mke, hususan wewe mume. Ndugu yangu mume, usidharau katika wema. Miongoni mwa wema katika ndoa, ndugu yangu, ni kutabasamu. Yani kule kutabasamu kwa mkeo ni kitu kina faida kubwa sana. Unatengeneza amani ndani ya nyumba yako. Ukikosa kutabasamu, ndugu yangu, utatengeneza balaa kubwa na mtihani mkubwa, kwani kuna wezi wako nje, kuna watu ni wezi, wana hatari kubwa. Yani yeye kazi yake akikutana na mke wa mtu anatabasamu yeye tu. Sasa ndugu yangu, usitengeneze mazingira haya. Mkeo aone tabasamu juu yako, asione mtu mwingine anatabasamu ikiwa wewe ndio umemuoa. Alafu kuna watu wana mashaka makubwa sana. Ile siku ambayo anamuoa mkewe, yani kapewa ima mkono au ima yuko tayari kashavaa suti kapendeza vizuri, ndio unamuona anatabasamu, anafurahi, anacheka, muonekano wake ni mzuri kwa mkewe, na mkewe naye anafurahi, anatabasamu. Shughuli sasa inaanza baada ya ile saba kuisha, watu wakianza kuishi sasa, ndio kule kutabasamu tena kuna kuwa hakuna. Mume akirudi kanuna na mke nyumbani akirudi naye pia kanuna. Huku sio katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukisikia sunna leo kwa maana ya sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa ya Mtume ilikuwa ni kutabasam, ni kufurahi, akifurahi na wakeze nyumbani, lakini pia akifurahi na watu waliokuwa nje yake, kwa maana imma masahaba, imma majirani, imma watu mbalimbali. Mtume alipokuwa akikutana nao alikuwa akifurahi, alikuwa akitabasam. Na wewe chukua sunna hii ya Mtume kwa kutabasam na kufurahi. Ndoa yako inahitaji furaha, ndoa yako inahitaji tabasamu la kweli. Ukikosa tabasamu la kweli kwa mkeo, ndugu yangu, utasababisha mabalaa makubwa sana. Tabasamu mbele ya mke wako, kwani huyo ndio ambaye uliyemchagua, hakuna aliyokulazimisha, la hasha wakala. Ulimchagua mwenyewe ukamuona, ukasema huyu ndio mke wangu, huyu ndio anayechukua nafasi ya kuwa yeye ndio tulizo la nafsi yangu. Lakini pia achilia mbali kuwa tulizo la nafsi yako, ndio ambaye ubavu wako, ubavu wa kushotoni kwako, unalala naye usiku, unamka naye asubuhi, hujui usiku litakukumba nini, lakini yeye ndio uko naye hapa pembeni. Lakini pia na yeye anatamani kwamba wewe ambaye uliokuwa pembeni yake, ikiwa usiku anasikia baridi, wewe ndio ambaye utakayempa joto. Ndugu yangu, inakuwaje utabasamu kwa mkeo? Ndugu yangu, ikiwa mke huyo anachukua nafasi ya kukuandalia nguo zako, anakuandalia chakula chako, lakini pia anajiandaa, anajipamba kwa ajili yako, kwa nini utabasamu? Kwa nini ucheke, ufurahi mbele yake? Lakini pia hata wewe mke naye pia usije ikawa ndio wewe kila siku mumeo akirudi umenuna nuna, yani ukiambiwa kutenda jambo hili utendi katika mambo mazuri, wewe unataka kutenda matendo mabaya mabaya tu, utakosa kutabasamu kwa mumeo. Inawezekana wewe ndio ukawa sababu ya mumeo kuto kufurahi, kuto kukuonyesha tabasamu. Tusitengeneze mazingira haya. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na wakewe. Siku moja Mama Aisha anatueleza radhiyallahu ta'ala anha, ilikuwa mtume akifika nyumbani, Kwamba watu wote wanajua mtume amefika, kwa maana kila mmoja anatabasamu, anafurahi. Mtume akiwapigia stori mbili tatu, akiwaeleza kisa fulani, akiwaeleza hadithi fulani. Na ewe mume, wakati mwingine hata muhadithie mkeo kisa wala hata cha uongo, lakini pia unampa tabasamu naye afurahi. Hata unaweza ukamwambia kuna visa vile vya Abunuwasi, visa vile unampa kidogo, mke wangu kuna hivi, kuna kisa fulani, kuna mtu fulani ilitokea hivi, naye afurahi mkeo, ajione kwamba ameolewa na mtu ambaye anatabasamu. Mtume alikuwa akiyafanya haya, wakeze walikuwa wakicheka, wakitabasamu na kufurahi. Iweje wewe ndugu yangu usitengeneze mazingira hayo? Tunaishi duniani na wake zetu ndio ambao wanatutengenezea mazingira mazuri ya kuishi, basi na sisi tuwatengenezee mazingira mazuri ili tuweze kuishi nao katika usalama na wema. Kununiana, kuto kutabasamu si katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanandoa, chukueni mafanikio haya, chukueni nafasi hii. Lakini pia Mtume anatuelekeza jambo lingine katika kutabasamu. Alipokuwa akirudi nyumbani, Mtume alikuwa mkewe akimbusu katika paji la uso. Yani Mtume anambusu mkewe katika paji la uso, lengo anampa furaha na tabasamu. Tena kule kutabasamu unamuona Mama Aisha vimeno vinaonekana, yani anatabasamu kwa kucheka na kufurahi, anaona utukufu. Ndugu yangu, busu lile la siku ile ya ndoa liendelee katika maisha yenu, kwani mkeo huyo ulivyombusu siku ile watu wote wanakuona, basi inatakiwa mabuso yaonekane ndani. Na watu wengi leo hii analionyesha busu nje kwa watu, ndani yaonyeshi busu kwa mkewe. Onyesha busu kwa mke wako ndani, kwani lina haki kubwa. Mke naye ajione na atabasamu juu yako. Wanawake hawa wana hali nyingi sana, wana vitu vingi. Kuna vitu kama vitano hapo ukivitazama kwa mwanamke, ukivishika vizuri, ndugu yangu, umefanikiwa. Miongoni mwa mashiko makubwa kwa mkeo, kushika tabasamu lake. Ukilishika tabasamu lake, mkeo akacheka juu yako, ndugu yangu, ndoa yako itakuwa na amani na utakuwa na furaha. Mke huyo atakusikiliza kile ambacho utakachomwambia. Lakini ndugu yangu, ukinuna, ukiwa kila siku mtu wa kuvimba vimba, kaka, utakosa na utafeli na utalia kweli kweli. Wanawake hawahitaji kuvimbiwa. Yaani mwanamke hahitaji kumvimbia mwanamke, unahitaji kwake utabasamu, inahitajika kwake ufurahi, ili naye ajihisi, ajione kwamba ana nafasi juu yako, kwani wewe ndio uliomteua. Hakuna aliyomteua isipokuwa wewe mwenyewe ndio uliokubaliana naye. Tabasamu kwa mkeo, muonyeshe mkeo unampenda, muonyeshe kwamba wewe ndio furaha, asijione kwamba kana kwamba kwako amepotea njia. Yani kwako ima alipotea njia kuingia kuolewa na wewe, akaanza kunungunika na kusema da, laiti kama ningeolewa na mtu mwingine, nimekuja kuolewa na hii shida. Yani wewe unasababisha kuitwa shida, kuitwa balaa. Ukiingia tu unaonekana ndani imeingia balaa au imeingia shida. Usiishi hivyo. Mtume wetu hajatuelekeza maisha hayo. Mtume wetu ametuelekeza maisha ya ndoa ni watu kutabasamu. Isije ikapita miezi mitatu, isije ikapita wiki, isije ikapita siku tatu au siku nne au siku tano, mume hajatabasamu, mume hajaonyesha furaha katika ndoa yake. Ndugu yangu, ndoa yako itakuwa na mashiko, itakuwa na mabalaa makubwa. Tabasamu, muonyeshe mkeo unampenda. Kutabasamu kwako kutatengeneza faida kubwa na kutaonyesha mapenzi yenu, kutaonyesha amani ya ndoa yenu na utulivu utaupata. Kama utabasamu, utulivu brother utausikia kwenye bomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika kuyachukua maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyafanyia kazi katika ndoa zetu, ili maisha ya ndoa zetu yawe na salama, yawe na amani, yaongoze katika njia iliyokuwa nzuri, njia ambayo tumefata utaratibu wa Mtume, lakini pia tumefata mwenendo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.